Yes, ni time ya kuweza kuwatambua pia wageni ambao tuko nao studio ili kuweza kupiga nao story. Kwanza ni introductions tu ambazo zinatoka kwao, then tujue ni kina nani, tuanzie kule.
Oi, oi, mi naitwa Elisha James kutoka A-Town.
Nice.
Yeah.
Karibu sana Elisha.
Asante.
Hapa?
Yo, mambo vipi Tanzania na East Africa kwa ujumla? Mimi naitwa Dick Ability, msanii wa TZ hapa hapa. Kwa mara nyingine tena kichupa changu.
Okay, karibu sana Dickson.
Right, true that, true that.
It's your dude Bab Lee once again in East Africa.
Babli.
Babli ni kati ya wasanii ambao walitakiwa washatoboa sana, sababu ni kipindi Mr.
Sure.
Blue anatoka na huko natoka watu wakawa wanawalinganisha sababu bwana, unajua Blue amfikii Babli. Me being honest, ni kati ya watu ambao ni walikuwa wanasema Babli ni noma kuliko Blue, you know?
Yeah.
Kimapozi nini, kazi zao nini yani.
Kila kitu. What happened hapo katikati, bra?
Ni mipango tu ndugu yangu, ni mipango ambayo tunaiseti, afu mwisho wa siku kwamba mziki upo, unajua. Kwa tunaseti tu mipango, mwisho wa siku pia tunajipanga vilivyo kupitia huu mziki. Umeona, kwa kipindi chote hicho si kwamba nilikuwa
Do you think this is the right time ya wewe kusema kwamba Babli sasa hivi anarudi kwenye game, maana industry imechange kinoma yani.
for sure, for sure, lakini kwamba mi sihofii hicho kitu kwa sababu naamini ninachokifanya. Yeah, so that's why nimerudi kwa sababu
Tukumbushe kidogo Kizizi, bro. Me, I liked Kizizi, man. Na sidhani kama utakuwa umesahau mashairi yako mwenyewe.
Kizizi na mimi na kizizi, kizizi na mimi na kizizi, mpenzi nondole hiki kizizi. Yeah, that's
Oh, so wale mashabiki ambao walikuwa wanakukubali sana zamani, I'm sure sasa hivi umewapoteza kidogo.
Crazy, man.
Sure.
So tunatafuta mashabiki wapya wa kizazi hiki ama tunajaribu kuwarudisha wale wa zamani kwenye mziki wako ambao unaofanya sasa hivi?
Mimi napenda kufanyaga mziki mzuri, so wao wa zamani na waliokuwepo sasa hivi na wanaokuja, yani kwamba watakaposikia mziki mzuri kutoka kwa Bab Lee nitawakusanya wote kwa ujumla. Yeah, so na naamini kwamba mashabiki wangu bado ninao kwa sababu napata comment nyingi sana kupitia kwao.
Okay, that's good.
Yeah, that's why niko promise kwamba mwaka huu hapa inshallah narudi nakuja, so the time is it.
Alright, true that, true that, true that, true that, true that, true that.
Yeah. Since zamani nataka tu nijue, I'm curious kwamba zamani ilikuwa ni Babli na Baisa na vitu kama hivyo. Sasa hivi mahusiano yako kati yako wewe na Baisa yakoje?
For real, yani kwamba mimi kwanza niko na mahusiano kwa kila mtu, yani mazuri, mahusiano yote mazuri kwa kila mtu. Hahusiani mahusiano ya vipi au ya vipi. Baisa niko naye vizuri.
Yaani mshikaji ama ni mtu tu ambao unamchukulia poa?
Ya, ni mshikaji, niko naye vizuri kama hivi ninavyoishi na ndugu yangu huyo hapa na wewe sister. So mimi niko normal, niko real yani.
Okay.
Bwana, wasanii wengi sana ambao wanatoka A-Town wanafanya aina moja muziki ikiwepo hip hop. Wewe ni aina gani ya muziki unafanya?
Mimi nafanya hip hop lakini it's in the new school form. Yeah.
Umetumia chorus ya Nako Tunako ile bang, right?
Yeah.
Kwa nini?
Sio kwamba nimetumia tu chorus ila ni theme ya nyimbo nzima.
Okay, fine. Kwa nini theme ya nyimbo nzima? You're an artist, you can make something new.
Yeah. Sasa kwenye hip hop kuna kitu kinaitwa paying homage. Unapokuwa unatoka sehemu ambapo walishatoka watu ambao wamemeki, inabidi uje kwa kuonyesha kwamba ulikuwepo na pia uliwasikia na unaheshimu mchango wao, alafu na wewe ndo unakuja. Kwa hiyo mimi
Wao waliipokeaje hiyo? Wao waliipokeaje hiyo Nako Tunako?
ni kitu ya ufahari, yani wao wameenjoy kwa sababu mimi nimewapa respect.
So kama umefanya hivyo, ni mziki ambao tumefanya kwa ajili ya kuuza ama ni mziki ambao tumefanya kwa ajili ya kupay respect kwa ma legend?
Yeah. Sasa ndo nakuja hapo kwamba mimi nilikuwa na message zangu ambazo nataka kudeliver kwa society au kwa mitaa, lakini nikafikiria namna ya kuzileta, nikagundua kwamba kuna vitu vingi walishavisema majamaa ambavyo ni chanya, ni positive.
Okay.
Kwa mfano walikuwa wana preach umoja, hiyo ya mchizi wangu nini, walikuwa ni watu wa ku have fun, walikuwa pia ni watu wa ku show love, yani unaona. Kwa hiyo sasa mimi nikaamua kutumia lugha ya miziki yao, yani ni kama naongea lakini kwa kutumia title ya nyimbo zao, ila ukisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho unakuta kwamba naongea kitu kimoja kama mimi ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa impacted na kitu walichokuwa wanafanya.
So ni biashara au ni kupay respect?
Maana It's a business, ni mziki.
Good stuff.
Okay, that's good.
Okay, hii ni track ya ngapi sasa hivi kwenye industry una drop?
Track yangu ni ya pili sasa hivi.
Ni ya pili. Ya kwanza najua haikufanya vizuri sana.
Haikufanya vizuri sana labda upande wa video, kwenye audio ilifanya vizuri, mpaka sasa hivi inafanya vizuri.
Okay, unahisi ni nini ambacho kilikufelisha upande wa video? Is it management, pesa au?
Da, sio pesa. Sikujua ni nini ambacho kimetokea kwa sababu management mimi yangu iko vizuri. Imejipanga vizuri. Nimefanya video ile haikuwa
Sasa kama ukujua video ulifeli wapi, umewezaje kufanya video nyingine bila kujua ulifeli wapi?
nahisi management yangu ishajipanga na hicho kitu, imejipanga, imejua ilikosea wapi, wapi ambako hatukufika, wapi hatukufanya kitu fulani kupitia kama audio ilivyo vizuri kwenye media, imefanya vizuri. Ndo tamu yangu ilifanya vizuri kiukweli.
No.
Okay.
Audio pia imefanya vizuri, nyimbo mpya kwa nguvu zaidi.
So let's wait tuone maybe video pia inaweza ikafanya fresh. Au sio? Oi, tunazidi ku kill time like nobody's business, lakini nimekumbusha na nakumbusha tena kwamba inapofika saa 3 kamili usiku usikose kusikiliza The Cruise King Smash, yeah? Zeni kama anakuwa anafanya kama interview exclusive kabisa na Masari, msanii ambaye alikuwepo kitambo na alifanya muziki mzuri way back. So he's gonna talk about some things. Unajua mambo ya real love na vitu kama hivyo. DJ Sama pia atakuwepo pia, you know, my boy Mtaki Gamba will be holding it down kwenye The Cruise.
Yes.
Nice. Wow. Fungue safe, eh?
Nifungulie lile safe. Yes.
Yeah.
Leo ni siku ya malaria duniani. Ni siku ambayo tunajaribu kuiadhimisha kwa kutokomeza malaria na any means ambazo zinaweza kusababisha ugonjwa huo kusambaa na kuenea katika sehemu tofauti tofauti. Basically, malaria inasambazishwa of course na mbu, na haiwezi kusambazishwa kutoka kwa mtu mmoja ama mwingine, ama kusalimiana ama kushikana ama vitu vingine. Hapana, haiambukiziki kwa hivyo, bali ni kwa mbu. Na pia unaweza ukang'atwa na mbu leo na inaweza kuchukua siku 10 mpaka wiki 4 kwa wewe kupata gonjwa la malaria. So tufanye vipi sasa ili malaria tuitokomeze? Cha kwanza lazima utumie chandarua. Hizi ni njia ambazo zimekuwa suggested kwa ajili ya kutokomeza gonjwa la malaria, nikimaanisha kwamba unazuia mbu kuingia usiku, kwa sababu mara nyingi mbu wa kike ambao wanaitwa Anopheles mosquitoes, I don't know kwa Kiswahili wanakuwa wanaitwaje.
Mbu wa kike.
Okay, mbu wa kike. I'm sure akiwa na jina lake wenyewe.
Mbu jike.
Mbu jike au huwa mara nyingi wanatoka usiku, unajua. So inabidi ujiprotect usiku na kutumia neti, na pia kuondoa mazalia ya mbu, nikimaanisha maji, majani marefu, maeneo ya nyumbani, kwa sababu yanakuwa na encourage mbu wawe karibu na nyumbani kwako. Kingine kwamba kutumia dawa ya kuua mbu, unaweza kutumia ile ya kuspray ama ile ya kuchoma, ama kama unatoka out sehemu ambayo unakuwa una expose miguu, mikono, nini, unaweza kutumia repellent kwa ajili ya kuzuia mbu asikung'ate, kwa sababu uko sehemu ya nje na vitu kama hivyo. Kingine pia kupima afya mara kwa mara mara unaposikia homa, na sio kuanza kutumia dawa kabla unadhani tu hii homa kama malaria hivi unaanza kumeza dawa mwenyewe. Hapana, jaribu kwenda kupima afya yako endapo utakapoona dalili za homa ambazo ni obvious, kujisikia homa, kutapika, let's say, kuumwa viungo, kuumwa kichwa, na vitu kama hivyo. So ukisikia homa kama hizo, jaribu kumwona daktari. Na cha mwisho, tumia dozi ya malaria mpaka iishe mwishoni kabisa, kwa sababu madaktari wanasema wale ambao wanakatisha nini hizi dozi wana hatari kubwa sana kuumwa malaria again, kwa sababu huwa unafanya ile malaria haiishi completely, na dawa huwa inaenda kuongeza nguvu ya kupigana na malaria, sio kama inaenda kufanya upone, hapana, inaongeza tu nguvu ya mwili wako kupigana na malaria. So endapo utakuwa unakatisha katisha dozi, utakuwa unafanya malaria haiishi na itafanya mwili wako unazoea zile dawa, afu inakuwa ni something else. So tujaribu kuepuka masuala ya ukimwi. So far ni everyone ana nimeenda kwenye ukimwi,
Huh? Ghafla tu.
malaria. Malaria. Sijajua ukimwi umeingiaje in the picture, but ni malaria.
Naam.
Tujaribu kuepuka gonjwa la malaria.
Yeah. Sema ni vizuri pia kuepuka ukimwi.
Hata ukimwi pia ndio, lakini si, unajua ni mchapio mzuri, unajua pia. Ni mchapio ambao unaleta maana.
Bwana we.
Sijamaliza.
Hii ni kiboko. Sikiza, unajua hapo unajua unafanyaje? Hapo inabidi ufunge safe tu ndugu yangu. Funga safe tu kwenye break. Yaani tete.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Kumbuka ni mtandao mmoja tu ambao unakupa internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Hapa naizungumzia Vodacom. Na pia ukinunua kifurushi chako cha buku tu unapata Instagram bure kabisa. Sijui unasubiri nini? Fanya hivyo, chukua line yako ya Vodacom ili uweze kuenjoy fast internet na vitu vingine vikiwa ni free. Asilimia social network karibia zote kwenye Vodacom ni free ukinunua vifurushi yani, eh.
Sure that.
Hatari.
Yes, shout out kubwa sana kwa Maznat Bridal. Ni saluni ambayo inapatikana maeneo ya Mikocheni. Guys, these guys are amazing. Ikimaanisha kwamba wanadada wakienda pale, first of all, huduma zao ziko professional, very high class. Alafu wana bei nafuu sana, wana huduma za aina yote, nikimaanisha kwamba kama wewe una harusi yako, una send off, una event yoyote ambayo ungependa kupata makeup, upate urembo wa kucha, upate urembo wa nywele, urembo wa let's say massage ama anything, pedicure, manicure, unaweza kuzipata pale Maznat Bridal. Fanya kuwa follow on Instagram right now, Maznat Bridal, yani bridal kama ile ya harusi, bila kuacha space wala underscore yoyote. Maznat Bridal, they are amazing, wanapatikana Mikocheni. Fanya kuwafuatilia this time kama ungependa kuonekana mzuri. Oh.
Sema bidi unipe namba ya dada Maznat. Niongee naye vizuri.
Kikazi au?
Kikazi, sinajua tena.
Sijui, ndio maana nimekuuliza.
Kikazi.
Nitakupa namba ya ofisi, namba ile ya mezani.
Nataka Madam Maznat mwenye.
Yes, nakupa Maznat ya ile ya kwake ya mezani.
Ya madam mwenye nataka cell phone.
Ah ah.
Bro, ngoma yetu inaitwaje?
Ngoma inaitwa Bang na Nako Tunako, imefanywa chini ya Dub Music, producer akiwa ni Daz Knowledge, na video imefanywa Labworks, director akiwa ni Dexter.
Okay?
Oi, press play up, man. This I have to see.
Yeah. R.I.P. Alikesh. Moment of silence. Nipe tano mchizi wangu, puff puff pass kwangu, toka chuga kwako sipokula kwangu haitakula mchizi wangu. Nipe tano mchizi wangu, puff puff pass kwangu, toka chuga kwako sipokula kwangu haitokula mchizi wangu. Bang na nako tunako, bang na nako tunako, bang na nako cheza vijiti na haina low, naishi hivi na sidai outlaw, sio wangu koni down
Okay. Yeah, it's creative, bro. Kuanzia video pia na audio pia. Good stuff, good stuff. I like the video.
Mimi mwenyewe nimeipenda video. Na nimependa, yeah, nimependa that it's trap.
Video kali sana.
Mwenyewe nilivyosikia Nako Tunako nikasema
Ukajua bang ile bang fulani ile.
yeah, letewa kitu kigumu hapa sasa hivi, lakini I love that umebadilisha mziki mgumu kuwa mlaini and danceable na nini na nini. And the video is not serious but still fun. Look at that. I love it.
Nice, bubbly.
Na ilikuwa ni idea yako mwenyewe, si ndivyo?
Ya video tulikuwa tuna share.
Yeah. Mna share ideas.
Yeah.
That's a great one.
Okay. Inaitwaje ngoma yetu?
Ngoma yetu inaitwa True Story, ni ngoma fulani hivi ambayo imezungumzia uhalisia wa mimi mwenyewe, kwa sababu ni vitu ambavyo
Wa nani? Okay.
This is good.
vimenitokea na hata wewe vinaweza vikakutokea.
Hapana, usiniombee hivyo.
Na sikuombei.
Yeah.
Yeah. Okay, ni ngoma fulani inaitwa True Story. So ni maisha fulani hivi ambayo yanamtokea kila mtu.
True that.
Yeah.
Oi.
Video amefanya Ivan.
Okay.
Ya production mi mwenyewe KGT Hitbeats. Ya ni ngoma fulani hivi ambayo ina feelings fulani hivi. So let us watch it.
Let's watch it. Let's watch. Oh, press play, press play.
It's a true story, true story. Yeah, it's a true story, true story. Kama vipi tega sikio sikia, nimejua natoboa, nina mengi moyoni ya kuongea. Toka long time, toka east mpaka west side, yote sababu ya hustling, nikatengezaga hit song. Sikiza toka long time, ziba kushoto nipite kulia, hata kama mkumia kokote na wavamia. Sasa bullshit game na wakimbizia.
Naam. Design kama vitu fulani hivi true story ambao vilibidi viwe wazi ili watu waweze kuelewa, right?
Yeah, sure.
Na okay, baada ya true story, tunaanza kubang au tunakuwa tuna sequence ya true story?
Tuna bang.
Na bang, right?
I promise my guys, my fans, so stay tuned.
No?
Nice. Oi, brand new track kutoka kwake Bab Lee, true story right now. Hapa.
Tukimalizia ya mwisho hapa.
Bwana, ngoma yangu mimi inaitwa Sidhani, imefanyika Mo Records nyumbani kabisa, Mo Entertainment. Video pia imefanyika Mo Entertainment, ambaye director ni Sai anaitwa. Vitu vyote mimi nimefanya nyumbani safari hii, hivyo ngoma yangu.
Okay. Oh, we should watch this one too, bruh.
Yeah, sure.
Yeah.
More Entertainment.
Baby, si kawaida napopita unapoleta nyodo, mwenzako napata shida kitandani unaponipa kisogo. Baby, si kawaida napopita unapoleta nyodo, mwenzako napata shida kitandani unaponipa, unanifanya niwaze, yani kuchizika nusu nusu, unanifanya niwaze, yani kuchizika nusu nusu, ama kusema umechoka maisha ya kula vitu chuku chuku, unatamani kwenda kisa kipato cha
Naam, this is a true definition of bongo flavor. Bongo una muziki unao. Yaani ukisikiliza hivi unasikia muziki huko. Alafu pia na kichupa ni kwa sababu ya management au sababu kichupa kikali. Yeah, nice video, nice colors, clear.
Asante.
Nice. So ladies first.
Mimi nataka kujua thamani ya mziki wako huu ulioimba sasa hivi, unadhani una thamani ya kiasi gani?
Una thamani kubwa sana kwa sababu mziki
Shilingi ngapi?
Yaani kama hii ngoma ukitaka kuinunua sio? Yaani akisema kuuzia hii ngoma.
ni pesa nyingi ambazo huwezi kuzihesabu kwa sababu nikwambie kitu kimoja ya kweli.
Hauwezi, hamna pesa zisizohesabika duniani bro. Pesa zote zinahesabika duniani.
Eti pesa huwezi kuzihesabu, uache kunidanganya.
And money is accountable.
Hapana, thamani yake ni kubwa sana kwa sababu hii ngoma inaishi, kwa sababu inaishi hauwezi hata kama ukinunua mimi nitaendelea kufanya show na maana nitaendelea kuingiza pesa, ina
Ngapi? Nanunua kwa sababu inaishi. Unadhani nanunua kwa sababu ime nani?
Yaani
maana
Yaani si okay.
akinunua.
Tunaongelea approximately, okay? Hypothetically nikitaka kununua, yani tunachukulia mfano ikaja kampuni kubwa nasema naomba tutumie nyimbo, ina thamani gani? Ndio swali langu, sio kama uniuzie nichukue kabisa hapa.
thamani kiukweli kabisa thamani nitashindwa kukwambia kwa sababu nipo chini ya management.
Okay, fresh.
Management inaweza kuzungumza hicho kitu.
Tutazungumza na management.
Yeah.
Hapo ndo wasanii wanapopigwagwa hapo.
Sasa I don't know how exact, yani hapo
Twende kwenye short break alafu tukirudi tutazungumza zaidi.
na management.
Ehe.
Yeah.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen. Ikiwa ni time ya CHEMBA, ni time ya kudiscuss topic tu kwa ufupi ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo.
Kuna haja ya kusalimiana ama ni kupotezeana time?
Muda, ehe. Hapo.
Jibu tu yes, no, nini kwa kifupi tu.
Kuna haja ya kusalimiana.
Ipo haja ipo.
Unaona haja ipo eh?
Hai, muda na hapa.
Okay, hapa.
Mimi naona ipo ya kusalimiana.
Asante.
That's good. Kule?
Hapa Bab Lee.
Salamu haigombi, salamu ni muhimu sana.
Muhimu sana. Shimi.
Ah, haina haja. Potezeana time tu.
Mimi naona salamu ina umuhimu sana ise. Unaweza usimsalimie mtu ukapita pale ukaanguka da.
Sasa umeanguka kwa sababu hujamsalimia.
Au Yani mtu akasema da. Sasa kunisalimia mimi nimsaidie nini sasa?
Na kechi. Ah, kwa salamu ni investment ya msaada wa baadaye.
Au watu wamekukaba hivi. Yes, yani ni investment ya msaada mingi tu.
Which that is bizarre kwa sababu salamu ni kumjulia mtu hali, sio kwamba eti kwamba unafanya investment ya msaada wako
No, yani Kiafrika. Unajua unaweza usiwasalimie watu ukapita pale afu ukapotea njia.
Wakakechi.
Sio unarudije? Hivi unarudije kuulizia? Utarudi kuuliza?
Ndio unaanza kusalimia sasa from there.
Unaweza kuona tatizo.
Ah, unaanza kusalimia.
Ndio saa hizi salama
Ah, kumbe mwanzo kwani usiulize tu bila kusalimia.
Ah, fresh sawa.
Unajua nini? Unajua kuna watu wengine wanapenda nongwa. Unaweza kumpita hivi bila kumsalimia, ndio anachokimaanisha ndugu yangu.
Aka
Inakuwa kesi, issue.
Inakuwa kesi eh.
Kwa hiyo bora umsalimie, kwa hiyo salamu muhimu.
Na hii salamu pia ni namna ya kujuana kwamba Elisha James
Pia.
Tatizo lani sometimes salamu ni kabla nimefungua opportunity ya yeye kunisemesha na kunitia hasira.
kwa wasichana,
Mambo poa, mzima,
Ah, sio
kwa
upo, unaza
lazima.
msichana.
nyumbani vipi?
Sasa hapo no, hapo ya baadaye. Hiyo wewe na yeye mtamalizana baadaye.
Ah.
Ila cha muhimu ni sana.
Yaani hamna salamu moja nishai kuitikia ikaishia hapo hapo. Anyway, nina surprise kwako. Nimetumiwa message na Belle 9 anasema hiyo ngoma ni kali I say, wasanii wachache sana wana IQ ya hip hop na kujua umuhimu wa legacy kama ya huyo dogo. Video yake ni kali na audio kali. So big up sana kwako. Belle 9 ametambua kazi yako.
Asante sana.
Tatu Mzuka anakuambia ni simple sana kujishindia a lot of money, nazungumzia millions honey. Wiki hii Jumapili hii utakuwa unaweza kujishindia, nikimaanisha wewe kwa sababu naamini mmoja wenu anaweza kujishindia hizi pesa milioni 60. Na pia kila siku unaweza kujishindia milioni 6. Buni namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV, tuma kwenye namba kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111 ili uweze kujishindia pesa zako kupitia Tatu Mzuka right now.
Yep. Shukrani kwa wageni ambao walikuwepo studio kwa siku ya leo, wamewakilisha vizuri video zao, utaendelea kuzitazama kupitia EastAfricaTV.
Yes.
Shukrani sana pia zile kwa Vodacom kwamba wao ndo na fast internet. Sisi tuna sign out. Tukutane pia kesho same time, same place. Happy Muungano Day.
Femi one, yule madam, yule mbwan, noma noma noma.
Check, check,
Femi kwenye flow, phenomena, Jack Jack wa beat, stamina, Okonko kwenye track, incredible, Zaga, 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 drop it down, pick it up.